Tanzania, Tanzania, Tanzania. In fact, Mama Samia Suluhu, niseme ni kama umepoteza mwelekeo. Yaani Mama Samia Suluhu umepoteza mwelekeo. Niliwahi simama hapa nikasema hakuna mtu yeyote, iwe ni katika ndani ya maandiko matakatifu mpaka leo hii, amewahi pigana na kanisa kafaulu. Juzi nimeona askofu wa Ufufuo na Uzima, Askofu Mwana Mapinduzi, akisema ya kwamba sasa hivi wanawindwa na serikali ya Tanzania ili wapate kuuawa. Mama Samia Suluhu, wewe ukasema ya kwamba katiba ya Tanzania ni kama kitabu, kama historia, kitabu cha historia. So ni kama katiba ya Tanzania ni kama tissue. Ukachukua sheria mkononi, maana wewe hauendi na katiba, ukafunga kanisa ya Ufufuo na Uzima ambayo inaongozwa na askofu Baba Askofu Josephat Gwajima. Ukachukua sheria mkononi, hata kama wafuasi wa kanisa ya Gwajima wakianza kuabudu, ukaanza kuwateka na wengine wa kuwaumiza. Mpaka saa hii kuna idadi takriban watu zaidi ya 20. Wakati ile ya fukusa fukusana ile ya wafuasi wa Gwajima, kuna watu 20 mpaka saa hii hawajulikani waliko. Hayo uoni hayo, hujaona hayo. Sasa hivi nimeona Askofu Baba Mwana Mapinduzi akilia ya kwamba wanawindwa ndani ya nchi yao. Sasa mama, utapigana na Mungu uweze? Utapigana na watu wa Mungu utawezana mama? Nilisema na nitasema, enda katika historia ya Biblia na Koran. Mimi hizo ndio naelewa, nimesoma Koran, nimesoma Biblia, zingine za Hindu sijui. Hakuna yeyote amewahi pigana na watumishi wa Mungu akafaulu akawa hai, labda familia off na yeye yote off. Mwenye anaitwa Farao ndiye alikuwa na kichwa ngumu, sio chako wewe. Farao alikuwa na kichwa ngumu na alianza kutesa wana wa Mungu. Historia yake iliishia wapi? Farao aliishia wapi? Magari zake zote, wanajeshi wake wote walimezwa na maji. Herode alikuwa ni kingi, mfalme, alikuwa ni mtawala mkubwa, lakini ujinga kama huo uko nayo ukamwingia ndani yake, akajiona yeye ni kama Mungu. Mama Samia Suluhu na machawa wako, kuna wale wapumbavu niliona juzi eti viongozi wa kidini, sasa masheki wako huko wa Kiislamu na wachungaji wa Kikristo, alafu wanakemea na kusema eti nchi ya Tanzania iko sawa. Iko sawa aje na watu wanakufa kila siku, wanatekwa na kuuawa kila siku? Eti wachungaji mnasimama madhabahuni na mashek mnasimama katika misikiti, mnasimama Kibra na kuhubiri mambo mema, habari njema. Jina la Kiislamu ni jina linamaanisha amani. Jina amani. Jina Kristo, Kristo ni wa huruma. Sasa walipolipwa wakasahau ya kwamba jina la Kristo ni huruma, wakasahau ya kwamba jina la Kiislamu ni amani. Kwa sababu wamelipwa, wakajitenga na dini, wakaenda kuongea ujinga wa kusupport mama eti endelee kunyonga na kuua watu, eti nchi iko sawa, ili hali maaskofu, askofu sio jambazi, askofu mwana mapinduzi, Askofu Gwajima, dini sio club, dini sio paa, dini sio genge la wahuni na majambazi.
Eti sasa wachungaji kabisa wamesimama, wamevaa mpaka makola, wanasema eti oh, eti mama ako sawa, na hiyo kunyonga kwa watu Polepole sasa tuelewi kama ako hai ama amekufa. Humphrey Polepole ambaye amewahi kuwa mbunge, amekuwa katibu mwenezi mkuu wa chama cha CCM, amekuwa balozi, amehudumia nchi ya Tanzania, ametumia masomo yake kufanya transformation ndani ya nchi ya Tanzania, ametumia nguvu yake kufanya kuhudumia Watanzania. Saa hii ametekwa kama, yani ni kama mwananchi wa kawaida. Alafu kuna wapumbavu wamelipwa kwa jina la wachungaji na masheikh. Hiyo ni upuzi. Mama Samia Suluhu, nilikuwa nakwambia nchi ni katiba, nchi yoyote ni katiba, na katiba ndio inaongoza nchi. Sasa mtu akifanya makosa kikatiba, akuwe being arrested, akamatwe na polisi, aende mahakamani, ashinde ama ashindwe, akilete exhibit. Lakini sasa hii sasa unachukua sheria mkononi, eti yeyote atakayekosoa serikali anakamatwa, ananyongwa, anakamatwa, analiwa na mamba, anakamatwa, anaumizwa vibaya sana. Nimewaambia historia sahihi ya Raila Amolo Odinga, tumesikia kwa sasa ni kama ametuacha. Raila Amolo Odinga wakiwa na wanasiasa wengine, sio yeye peke yake, wao ndio wamefanya leo hii Kenya tuko huru kutoka kwa ujinga kama hizo saa hizi zinaendelea ndani ya wapi? Ndani ya nchi ya Tanzania. Yaani eti huwezi ongea kenye kiko ndani yako, unaongea kitu ambacho sio cha kwako. So tumewahi kuwa na wafalme wenye nguvu kuliko wewe Mama Samia Suluhu. Kuna mahali maandiko yanasema dunia na vyote viko ndani ya dunia vitapita. So usipate mamlaka. Kumewahi kuwa na wafalme wako na pesa kuliko wewe, wamesoma kuliko wewe, wako na sura kuliko wewe, wako na mali kuliko wewe. Hebu kumbuka Idi Amin Dada ndani ya nchi ya Uganda. Yeye alijiita ya kwamba ni mfalme wa milele na milele. Ako wapi? Akaua watu kama wewe. Amini Dada aliua watu kama wewe. Ako wapi? Charles Taylor saa hii ako ndani ya Hague ICC, amefungwa maisha. Mama Samia Suluhu, saa hii katiba hiyo nasema wewe utambui, ndio imefanya uchashikwa. Ukitoka tu ndani ya kiti ndani, enda Hague. Unangojelewa tu siku mwingine atakula kiapo, ukae raia. Kikwete na kudanganya, Kikwete wakati wake mbona hakuua watu kiadharani vile unaua kiujinga? Unajua wewe unaua kiujinga. Wewe Mama Samia Suluhu unaua kiujinga kwa sababu hujasoma. Kikwete alikuwa anaua kiplani. Eti mtu yeyote kama Polepole. Sasa utawezaje kuteka Polepole? Mtu msomi kuliko wewe, ako na akili kuliko wewe, ako na maono kuliko wewe. Juzi wakati mlifanya kura ya maoni, wananchi wanapiga kura ya maoni, Polepole alikuwa mbele yako, kura ya urais, kura ya urais wa Tanzania ile mlifanya ya maoni, mpaka mkakuwa na aibu, mkafunga ya kimtandao. Polepole alikuwa mbele yako mara ngapi? Alafu mtu kama huyo msomi ako na akili, unamteka aje? Saa hii hatujui kama ako hai ama amekufa. Sasa saa hii angalia, umeanza kuwinda wachungaji wa Josephat Gwajima. Wamefanya nini? Kwani kuomba imekuwa sasa ni uhaini? Maana Tanzania kila kitu ni kosa la uhaini. Saa hii Josephat Gwajima amefanya kosa la uhaini. So anafaa kunyongwa. Tundu Lissu kosa la uhaini kwa sababu alisema ya kwamba no reform, no, no reform no election, kosa la uhaini. Polepole kwa kuchiachisha kazi yake akasema mimi sitaki nifanye kazi ya kujipaka damu. Serikali inakula watu, serikali inaua watu. Akasema mimi na hii kazi afadhali niwache kazi. Akakuachia kazi. Sasa kuacha kazi ni kosa la uhaini.
Wale vijana wa chokonosi, wale vijana wa chokonosi, eti kwa sababu walikuwa na eti makosa wamewekewa ni kwa sababu ya kumiliki kamera na microphone. Hiyo ni kosa la uhaini, wanafaa kunyongwa. Yule kijana mwenye aliimba wimbo tu ya kupeana tu kupitisha ujumbe ni kosa la uhaini. Sasa hivi pia sijui kama ako wapi, ako hai ama amekufa. Sasa wachungaji, watu wa kuhubiri, wa kukomboa, unawinda wachungaji. Mama Samia Suluhu, uko na akili, unawinda wachungaji? Wewe ni rais sampuli aina gani? Rais mpumbavu aina gani? Maana mimi sijawahi ona. Enda soma katika maandiko matakatifu, hakuna hata mmoja amewahi pigana na dini, haki ya Mungu, haki ya Mungu akafaulu, siku zake zinakuwa zinafupishwa. So Mama Samia Suluhu, your day has been numbered. Siku zako zimeanza kuhesabiwa. Maana kwa sababu yeyote amewahi pigana na Mungu, yeyote amewahi pigana na kanisa, yeyote amewahi pigana na watumishi wa Mungu, siku zake zilianza kuhesabiwa. Mbona unalazimisha Mama Samia Suluhu siku zako zihesabiwe? Sote tutakufa, hakuna mwenye atakuwa hai. Uue watu wote umalize, finally na wewe utakuja kufanya nini? Utakufa. Akina Mafuele, utatumika vibaya, ndio utawaua, utawatesa, utawateka, finally na wewe utakaa duniani milele, utakufa. Kikwete, mtaua, mtateka, finally na nyinyi pia iko siku mtakufa. Kwani Nyerere si walikuwa wako? Mkapa walikuwa wako? Nyinyi ndio mtakaa milele. Mkikaa katikati ya watu, soma, kila mtu anataka kuishi, kila mtu anataka afya, kila mtu anataka mali, kila mtu anataka mamlaka. Vitu sio za mama zenu, mamlaka sio ya mama yenu, mamlaka ni ya wananchi. Nchi isipokuwa na demokrasia, demokrasia inamaanisha wananchi wapewe nguvu. Wakisema wewe ongoza sisi, basi ni wewe, na wakisema sio wewe ni huyu, kubali. Mbona hamtaki Kikwete na Samia Suluhu? Mbona hamtaki demokrasia? Maana wananchi hawataki Mama Samia Suluhu. Wananchi wanataka kujichagulia rais wao mwenye atawapeleka vile wanataka. Lakini sasa hivi mmekatalia, mmeharibu katiba ya chama cha CCM. Maana kulingana na chama cha CCM ndio maana mnataka kuua Polepole. Aliongea ukweli ya kwamba yule mchakato, protocol ya kuchagua rais, kuna katiba ya chama cha CCM imeweka, mumeenda mumeinterrupt, mumeharibu katiba ya chama cha CCM. Mama mwenyewe akasema, akadanganywa na Kikwete ya kwamba eti katiba ya nchi, amufuati katiba ya nchi, amufuati katiba ya chama. So hamtaki demokrasia, ule mchakato mzima, ile kamati kuu mukaenda mukaionga pesa wakalala. Saa hii mahakama imelala, maana ni Mama Samia Suluhu anasema funga huyu, wacha huyu, tesa huyu, fanya huyu. Hebu niambie, watu wametekwa Tanzania miaka mingapi? Wameua eti hata kuna hata mmoja amewahi kamatwa juu ya mauaji na utekaji? Wale watu naona wametekwa, wameumia. Hebu angalia Satifa. Satifa alisema kabisa, alisema kwa vyombo vya habari ya kwamba ambaye alimteka ni Mafuele, ambaye walimchukua paka kwa msitu ndani ni Mafuele, lakini Mafuele bado ako huru. So vyombo vya dola vimetekwa ndani ya muungano wa nchi ya Tanzania. Mahakamani imetekwa, katiba imetekwa, chama kimetekwa. Sasa ni kama nini? Otile na horu, otile na horu, ruwere kwisha. Mama Samia Suluhu, jua ya kwamba kiti ulicho nacho sio wewe wa kwanza kukalia kiti kama hicho. Kumewahi kuwa na wengine na kutawahi kuwa na wengine. Sio cha mama yako, sio chako, sio cha mume wako. Heshimu katiba ya nchi, heshimu katiba ya chama, heshimu demokrasia, sauti ya watu. Wanasema The people's voice is the mighty God's voice. Sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Wacha wananchi wachague mwenye wanataka, wacha kuwalazimisha. Kumbuka ni sauti ya da mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania, maana ukiongea mambo kama Tanzania unatekwa. Sasa Mungu ameinua mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Thank you very much for following us. Kumbuka kulike, comment and subscribe, na Mungu awabariki.
Niwasalimie tena ndugu zangu kwa Wakristo, Bwana Yesu asifiwe, na kwa Waislamu pia asalamu alaikum, na wasio na dini, kwa wadogo niseme marhaba, na kwa wakubwa shikamoni. Mimi niko salama na niko sawa, yaani kama ni mguu wanasema mguu sawa, kwa sababu kuna mguu pande. Sasa huu ni mguu sawa, alafu akaongeza kusema legeza makongoro, na makongoro nimelegeza. Niwashukuru pia wale ambao wamekuwa wakiwa na concern sana kubwa juu ya habari ya utumishi wa Mungu, wengi ambao wamekuwa wakikimbia nchi na kutorokea mbali, ambapo kwa upande wetu sisi tunaona sasa hii ni shambulio sio tu dhidi ya demokrasia, ni shambulio dhidi ya dini sasa. Kwa sababu sasa mateso yanayopitia Wakristo yanazidi kuwa makubwa kiasi kwamba tunaanza kuona sasa sio tena kwenye mambo ya siasa na kukemea utekaji, sasa imeingia kwenye swala dini gani ya ambayo sasa inaweza kuwa salama na dini gani ambayo haiko salama. Kwa nchi yetu sisi ina dini mbili kubwa, dini ya Waislamu na Wakristo, na tumejengwa vizuri miaka yote tukishirikiana, tukiwa pamoja bila kuwa na tofauti, hasa kwenye maisha yetu ya kijamii au kwenye vyama vya siasa au kwenye sherehe au kwenye kuzikana, bila kuwa na tofauti. Sasa inavyotokea anakuja kiongozi atubagua kwa nguvu kubwa, anajaribu kutuonyesha kwamba hii ni bora, hii sio bora. Hii jambo hili limetikisa vibaya mno kiasi kwamba yale mateso waliopitia watu kwenye nchi za ukomunisti au nchi za Waarabu ambapo nchi na dini moja tunaanza kuyaona kwetu hapa, ingawa hajatangaza kwamba nchi yetu ni nchi yenye dini moja. Tunafahamu msingi uliojengwa na Mwalimu Nyerere kwamba nchi yetu ni nchi ambayo haina dini. Wakisa zuri uzime maiki, lakini Wakisa zime maiki. Okay. Kwa hiyo tumejengwa msingi huo na Mwalimu Nyerere vizuri kwamba nchi haina dini isipokuwa kila mtu mmoja mmoja dini yake na afanye dini yake bila kuvunja sheria. Sasa kwenye mazingira hayo kwetu hapa sasa imeanza kuwa ni hatari zaidi kuona kwamba serikali inaanza kuwa na dini kwamba
Bishop, Bishop Mwana Mapinduzi, hebu subiri. Bishop subiri. Gwakisa Simon, zima mic yako. Gwakisa Simon, zima mic yako kwenye Google Meet.
Baba Askofu, tunaomba uwashe maiki, naona maiki yako imekata kidogo.
Ya, Gwakisa alikuwa amewasha mic anaingiliana na baba askofu. Baba askofu unaweza kaendelea. Gwakisa Simon, zima mic yako, bado umewasha mic yako. Askofu Mwana Mapinduzi unaweza kaendelea.
Kaka Leo, ngoja nimzimie huyu maiki.
Okay.
Naona
Kwa hiyo kwa hiyo imefika mahali ambapo sasa tunaanza kuona yale ambayo Mwalimu Nyerere aliyaona mapema na kuyazima akijua yatatusumbua, ya kusema nchi isiwe na dini ila mtu mmoja aweze kuwa na dini, yanaanza kuota mizizi mikubwa, na hii ni dalili mbaya kwamba sasa tunakuelekea pabaya kuliko hata tulivyokuwa chini ya wakoloni.
haya.
E, hasa kama swala la utekaji, kama wengine wanakemea dini moja, anakemea dini nyingine hawakemei. E, kama swala la mambo ya hovyo yanayoendelea, kwa mfano mambo ya bandari, dini moja inakemea nyingine haikemei. Mambo ya Wamasai, dini moja inakemea nyingine haikemei. Sasa hii sio jambo zuri sana. Utamaduni ambao tumeujenga miaka yote Hata kwa watawala wanatambua kwamba tunajaribu kuheshimu dini zote. Hata kwenye mikutano wanaweza kusali Wakristo wakasali na Waislamu. Hata kwenye utawala wenyewe tunakumbuka wazi, rais wa kwanza alikuwa Mwislamu, rais wa kwanza alikuwa Mkristo, wa pili Mwislamu, wa tatu Mkristo, wa nne Mwislamu, wa tano alikuwa Mkristo, na wa sita sasa ni Mwislamu. Ni kujaribu tu kubalance kwamba tuishi maisha yale ya kawaida yasiyo na ubaguzi kwa sababu ya mambo ya msingi ya kidini. Yako masuala ambayo yatusaidia sisi kuwa na jamii iliyo bora kwa kufata misingi ya maana ya maisha bora na maisha mazuri kuliko kufata misingi ya kidini ambayo ni hiari ya mtu kuamua au kuamini. Sasa leo tuna orodha ndefu mno ya watu waliotekwa, orodha ndefu mno ya watu ambao wametekwa, na hii orodha ndefu hii ya waliotekwa hawa, karibia wengi wao ni Wakristo. Sasa tunaanza kufika kwenye level si tu Wakristo peke yake, tunafika level mpaka wachungaji. Wachungaji wao kwenye hatari, wanatafutwa, wanawindwa, wanatekwa. Eh? Katika mazingira hayo hatujasikia shehe ametekwa, hatujasikia msikiti umefungwa, makanisa yanafungwa. Eh? Sasa mazingira hayo tupaswa ndugu zetu Waislamu watusaidie sana, wakemee jambo hili kwa sababu natugawanyisha. Mimi nasema wazi, sisi watu wa chini au watu wa dini wa kawaida, sisi tuko hatuna shida, ila shida watawala wanalazimisha kutugawanya, kutugombanisha. Tusikubali, tukubali kuwapigania watu wote, iwe ni Mwislamu iwe ni Mkristo. Tukubali kuwapigania watu wote, tusikubali kugawanywa, tusikubali kwa sababu ukienda sheli mafuta huwezi ukauziwa ya bei nafuu kwa sababu ni Muislamu au Mkristo. Ukienda shule mtalipa karo wote. Katika maisha ya kawaida tulikuwa tumeshafika level ya kuwaza mambo mengine ya maana, si kuwaza mambo ya udini tena. Sasa naomba hili swala la wachungaji ukaa katika hatari ya kutaka kutekwa tulikemee pamoja, tusilikubali, tuyaseme mambo wazi. Mm? Tumeona kwenye tume ya uchaguzi kati ya makamishna ambao ni saba, watano ni Waislamu, wawili ni Wakristo. Kwenye vikosi vya jeshi the same, kwenye ukurugenzi, kwenye ukuu wa mkoa, kwenye ukuu wa wilaya, kuna upendeleo wa hali ya juu unatengenezwa ili kuleta chuki na chokochoko kwenye mambo ya dini, mahali ambapo ni pahatari mtu wagusa pale. Eh, huwezi ukagusa swala la dini ukabaki salama, kwa sababu swala la dini ni swala la milele, sio swala la muhula wala la awamu, ni swala la mpaka Yesu arudi au Mtume Muhammad arudi. Kwa hiyo tusiguse mambo hayo, tukemee bila kuangalia dini, na tukiona Wakristo wananyaswa na kuteseka, jamani, tusimame imara, tusikubali uchokonozi na uchokozi huu ambao unafanywa na watawala wetu kiasi kwamba unaweza ukaathiri kuona kwamba hawa wanabagua wenzao hawa. Mimi niwaombe tena tuendelee kuwaombea watu hawa ambao wanapitia mazingira magumu sana kama mchungaji Mbarikiwa, e, mchungaji Dennis, Askofu Mwamakula, padri wetu ametekwa kule Songea, tujui yuko wapi mpaka leo. E, Padri Kitima anaishi maisha ya wasiwasi kwa sababu wale waliomfaa wanataka kumuua hawajakamatwa wafanini, labda wanaweza kurudi tena muda wote katika mazingira haya. Kwa naomba tena ndugu zangu, tuzidi kusimama imara, tuwe watu wa pamoja, tuwaze mambo ya msingi ya nchi yetu, tusianze kuwaza mambo ya udini hapa. Mimi niko salama, nataka nisalimie tu kwa hilo, lakini niwaunge mkono kwa juhudi zenu zote na harakati zote mlizofanya. Mnafanya kazi nzuri sana, sisi tunawaombea na Mungu wetu yuko nasi, tutafanikiwa. Mungu awabariki, asante.
Ah, ah, asante Mheshimiwa Kamanda Mwanamapinduzi, kuna mtu ameuliza swali huku kwenye back channel ameuliza anataka kufahamu kama Mheshimiwa mchungaji Gwajima yupo salama. Unaweza ukatujibu kwa niaba yake?
Askofu Gwajima yuko salama. Kuna tetesi fulani katikati hapa, mtu mmoja nafikiri aliongea akasema wazi kwamba na kuna cha chini amesikia kwamba ametekwa au alikuwa anaumwa. Kusema kweli Askofu Gwajima ni mzima, yuko salama, na kama ningetokea jambo kubwa kama hiyo, umma lazima tungeujulisha au umma ungejua, lakini amekuwa tu na mwendelezo wa maombi ya muda mrefu. Tumekuwa kwenye mfungo wa siku 21 zikaisha, tukafunga siku 40 zikaisha. Sasa hivi tuko kwenye mfungo wa tukamaliza 40 tukaja 15 zikaisha. Sasa hivi tuko kwenye mfungo wa siku 7. Imeanza tarehe tunamaliza tarehe 16, tumeanza tarehe 10 mpaka 16, ambayo ni Alhamisi ijayo. Lakini amekuwa kwenye maombi na utulivu wa muda mrefu kumwomba Mungu aingilie kati. Naomba na hii pia nisisitize kwa nguvu kubwa, inapofika mahali mnashtaki mahali pote, mnakosa haki yenu, bado tumtumainie Mungu, yupo, anaweza kufanya mambo yake anytime. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba Askofu Gwajima ni mzima, yuko salama. Tetezi hizo za kusema kwamba ametekwa amefanya nini ni za uongo, mzipuuze. Yuko salama, ni mzima, anaendelea na maombi na najua watu wengi walikuwa wana hamu sana kusikia anasema nini kama ambavyo alikuwa na mfululizo wake wa kusema baada ya siku kadhaa alikuwa anasema na mara mwisho aliacha ahadi nzito, aliacha ahadi kwamba akija kusema jambo ambalo litashangaza kila mtu. Nadhani hiyo ahadi bado tuendelee kuisubiri kwa hamu. Bado tunamdai siku akitoka kwa kibali cha Mwenyezi Mungu anatueleza, lakini yuko salama. Asante sana.
Asante, asante Askofu Mwana Mapinduzi kwa hiyo update, maana watu wengi sana walikuwa wanauliza hiyo kitu.
Ah,
Liberatus, karibu.
Yani ni muhimu kuweka nafasi ya Askofu Mwana Mapinduzi kwenye Kanisa la Ufufuo na Uzima. Nafikiri ni katibu mkuu wa kanisa hilo. Kama niko sawa, askofu, unaweza ukanirekebisha. Una nafasi gani kwenye Kanisa la Ufufuo na Uzima?
Uko sahihi, uko sahihi, uko sahihi.
Okay, shukran. Nitaka niweke rekodi hiyo vizuri. Unaweza ukaendelea Alienda au Shija kama una lolote huko. Nimemwona Jenerali Ulimwengu ameshafika Clubhouse.
Okay, kwa upande wetu wa tulikuwa na askofu.
Ya, sure.
Sasa kama kutakuwa na msemaji mwingine atatuandikia meseji, huwa tunawasiliana kwa meseji, atuandikie meseji alafu baadaye tutawaambia. Lakini kwa upande wetu na ndo ametoka kuzungumza baba askofu. Labda sasa tusubiri upande huo wa Clubhouse au TikTok kama kuna mtu anaweza akazungumza. Yeah. Asante kaka Libe.
Shukran. Alienda.